Na nashangaa kwa nini yani Enoki Inonga akiwa timu ya taifa ya kwao anacheza vizuri, lakini akija huku yani kama anakuwa na masiala fulani. Una wachezaji wazuri, tungepigwa chuma tatu mpaka nne pale. Wa defense na midfield za National Al, wachezaji wamesajili, wala kile kikosi cha National Al ni bilioni takribani 80 na mpaka 90. Aleke na Moses Phiri ni bora kuliko hawa jamaa. Umeelewa? Hawa jamaa bado hawajaonyesha.
Yes, ni wakati mwingine tena tunakutana ndani ya habari za michezo za Battle TV. Mbele yako ni 64 GB, shabiki na mwanachama mkubwa wa wekundu wa Simba Sports Club, yani Simba Sports Club Msimbazi. Hatua ya robo fainali tumeona Simba Sports Club wao kwa upande wao wameanza michuano hii siku ya Ijumaa na kufungwa bao 1-0 dhidi ya National Al Ahly, lakini watani zao Young Africans wao wakatoa suruhu ya bila kufungana 0-0 dhidi ya Mamelodi Sundowns, lakini TP Englebert Mazembe nao wakatoa suruhu ya bila kufungana dhidi ya Atletico di Rwanda ya Angola. Lakini kwa upande wa ASEC Mimosas dhidi ya Esperance de Tunis, wao suluhu pia ya bila kufungana. Ni mnyama pekee katika timu 8 ambazo zimeingia katika hatua robo fainali ambao wamepoteza mchezo. Maneno yamekuwa mengi sana, nikaona leo ni muda mwafaka wa kuzungumza na 64 GB kwa sababu juzi alitoka katika dimba la Benjamin William Mkapa akiwa mwenye jazba kubwa kwelikweli. 64, nianze kwanza kwa kusema pole sana kwa sababu wewe ndio pekee umepoteza mchezo katika timu zote ambazo zimeingia katika hatua ya robo fainali CAF Champions League.
Ni asante, mimi ndo pekee nilopoteza mechi na kwa sababu nimecheza na timu kubwa, sawa, timu namba 1 barani Afrika na ndo bingwa wa haya mashindano mpaka sasa hivi kombe analo yeye. Kwa hiyo nina haki ya kufungwa goli 1-0, lakini yote ilikuwa ni plani ya mchezo. The way tunaangalia mchezo sawa na game approach, the way tulivyocheza na National Al Ahly, mimi kama mwana Simba na wana Simba wenzangu wote, yani tusivunjike moyo. Sijavunjika moyo na nawasihi wana Simba wenzangu, viongozi, wachezaji, sawa, benchi la ufundi, mashabiki wote wa Simba popote walipo duniani wanatakiwa wasivunjike moyo. Mechi bado haijaisha, kwa sababu Simba tuna slogan yetu, tunasema you can't say over until it's over. Hii haijaisha, na Simba huwa anakacha hiyo. Yaani anachokuja ukifanya National hapa, basi na sisi lazima tukakifanya huko huko kwao. Kama msimu wa mwaka jana, sawa, National alikuwa hajawahi kupata sare hapa tulivyocheza na katika mashindano ya African Football League, akaja akatoa sare, lakini mwisho wa siku watu waliongea mengi kama haya wanaoyaongea sasa hivi kwamba National ndo kwa mara ya kwanza anakuja kutoa sare, Simba mbovu kule mnaenda kuchezea nyingi, lakini mwisho wa siku Simba naye anaenda anagoma kule kule, naye anatoa nini? Sare ndani ya Cairo, tena anatangulia kupata nini? Kupata goli. Kwa hiyo mimi hainitishi kwamba National katufunga hapa. Umeelewa kwamba tayari ameshatutoa. National hajatutoa kwa sababu goli moja ni goli chache sana, kwa sababu yeye amepata goli ndani ya dakika 3-4 na sisi tunakwenda kulitafuta hilo goli ndani ya dakika 3-4, tuna level scoreboard alafu tunaendelea kutafutana. Kwa hiyo sisi na National mechi haijawa rahisi hata siku moja. Hata National wenyewe umeona mechi imeisha, umeona wameshangilia pale, hawajashangilia, wamelala chini. Lakini Mamelodi ametoa sare jana na Yanga, umeona wanashangilia sawa, wanapongezana, wanaona kabisa kwamba mechi ishafanya nini, ishaisha, kutokana na aina yao ya mpira wanaofanya nini, wanaocheza na aina ya mpira sawa, Yanga aliocheza. Kwa sababu Yanga ukiangalia ball possession sawa, Mamelodi ball possession alikuwa yuko juu. Yanga hajafika hata 30% vipindi vyote viwili. Yaani kipindi cha kwanza ilikuwa 70 sawa na pointi 8, Yanga ana 29 na pointi ngapi? Alikuwa na 29 na pointi ngapi? Na pointi 2. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Yanga alikuwa amekamatika jana, lakini Simba na National, Simba ball possession National hajafika 40%. Sawa, kipindi chote mpira alikuwa na dominate Simba vipindi vyote viwili. Yaani kuanzia kipindi cha kwanza na mpaka kipindi cha pili. Yaani National walikuwa wanatumia sana mipira mirefu na walikuwa wanakaa sana nyuma. Kwa hiyo Simba tukawa tunawatafuta, yaani National unaona kabisa kwamba wanaiogopa Simba na wanajua Simba ni timu ya aina gani. Yaani Simba imerudi kwenye kacha yake ya ule mpira wake, pira biliani. Limepigwa sana pira. Nafasi zimetengenezwa 9. Sawa, mpaka mpira unaisha, lakini nafasi 5 clear attempt tumekosa wenyewe. Tusaidiwe amekosa nafasi takribani 2. Umeona bwana, Chama 1, Kibu Denis nafasi 2. Kwa hiyo unaona moja kwa moja kwamba Simba National ndio maana hawakushangilia kwa sababu wameona the way walivyocheza na Simba jinsi alivyokuwa anakuja. Kwa hiyo wameona kabisa kwamba Simba sio timu ya kawaida. Unajua kuna ile kudefense, mtu a create chance aje golini kwako, anacheza mpira nyumbani kwako.
Sawa eh? Lakini kwa Simba National kila akiangalia, yani National amedefense, Simba amedominate mpira lakini ametengeneza nafasi. Kwa hiyo ile moja kwa moja inampa mashaka mwalimu wa National, na ndio maana hakuzungumza lolote kwa kusema kwamba mechi bado haijafanya nini, haijaisha, na wachezaji wa National mpira ulivyoisha wote wamelala wapi? Wamelala chali. Lakini wachezaji wa Simba walikuwa wana mashaka, wamesujudu, wameendelea kupongezana. Hii ngoma haijaisha, ngoma tunahamia wapi? Tunahamia Cairo. Ugomvi wa
Kufungwa katika mchezo dhidi ya National, baadhi ya wachambuzi lakini wanasoka wanaojadili sana Simba kupoteza kuwa timu pekee kupoteza. Wapo ambao wanazungumzia kwamba huenda katika timu ambazo zimeingia katika hatua ya robo finali CAF Champions League, Wekundu wa Msimbazi ndio timu dhaifu na ndio maana wamepoteza. Wengine wote tumeona suluhu bila kufungana. Wapo wanazungumzia kwamba Simba ndio dhaifu. Wachambuzi nimeona, je, mmepitia kwa Jemedari leo, umeona kaposti hivyo. Kwa hiyo wachambuzi wengi nimeona wanasema hivyo.
wachambuzi wa Kitanzania, mimi ndio maana waitaga wachambuzi wa mchongo. Umeelewa? Kwanza hawaujui mpira. Mtu anachambua mpira, mpira hajaucheza, hata kuangalia mpira vizuri, sio anakuwa ameangalia mpira akiwa amelewa. Hivyo mechi ile ilivyopigwa hivi. Mwalimu wa National mwenyewe anakwambia kabisa kwamba mchezo ulikuwa mgumu na mchezo haujafanya nini? Haujakwisha. Wachezaji wa National umeona the way walivyokuwa wanalala. Umeelewa? Uwanjani baada ya mechi kuisha wamelala wote, hawaelewi.
Hoi.
Mpira waliocheza Simba, bora kwamba angekuwa amecheza hajatengeneza nafasi, unasema kwamba National alidefense akawaachia Simba mpira wacheze. Lakini angalia the way Simba anacheza, anaanzia nyuma, anakuja mpaka anaingia kwenye box ya nani, ya National. Nafasi ametengeneza, tatizo lilikuwa kwenye kupachika tu. Umeelewa? Clear chance 4. Umeelewa? Kibu Denis 2. Ukija Onana 2, ukija Saido 2. Afue bado unasema eti Simba eti ni timu dhaifu. Timu dhaifu inaweza ikacheza na timu namba 1 utengeneze nafasi 9. Sasa atakuwa wachambuzi wa mpira. Umeelewa? Mpira timu dhaifu imeonekana jana. Yaani jana ile ndio timu dhaifu. Sema hii kwa sababu ni timu yao pendwa, ni timu walioichagua, ndio maana wanakuambia Simba dhaifu. Lakini aina ya mpira waliocheza Simba na aina ya mpira waliocheza Yanga vitu viwili tofauti. Umeelewa? Jana Yanga ball possession hawajafika hata 30. Yanga muda wote walikuwa wana defense. Yaani hata ile Mamelodi wakianza mpira, National kama uliangalia mechi ya Simba na National, National hakupata nafasi ya kuanzia mpira nyuma. Ina maana ya Simba walikuwa wanakabia juu. Yaani wanawakaba kuanzia juu, wanafanya gigging place kama ile Klopp wanaofanyaga ile. Umeelewa? Kwa hiyo Simba alikuwa wanafanya gigging place ambayo iliwapelekea National wakawa mipira kuanza nyuma ilishindikana, wakawa wanafanya nini? Wanaipiga wapi? Wanaipiga mbele, Simba wanachukua, Simba wanakuja kwa kufanya building hapo kuanzia nyuma, wanakuja mpaka wanaingia ndani ya box. Alafu useme Simba eti Simba ni timu dhaifu. Yaani kufungwa goli moja yani sio tatizo. Yaani mimi nawaambia wana Simba kabisa, na hawa wachambuzi watakuja kupata aibu. Umeelewa? Kwa sababu kitakachoenda kumkuta Yanga South Africa na kitakachoenda kufanywa na Simba ndani ya Misri ni vitu viwili tofauti. Simba anakwenda kule hana cha kupoteza, ataenda kucheza mpira wake ule ule. Yanga anakwenda kule ataenda na mentality kwamba nimetoa sare, atataka defense apate tena sare ya bila bila, na ni kitu ambacho hakiwezekani kwa Mamelodi Sundowns wanapokuwa nyumbani kwao. Ule uwanja ni mgumu, ule uwanja National kapigwa chuma tano, ka defense lakini kapigwa chuma tano uwanja ule.
Kule kwa Mamelodi.
Umeelewa? Wydad Casablanca kashinda 2-1 na ameshindwa kwenda ku defense pale, kapigwa 2-0 ule uwanja. Umeelewa? Kwa hiyo mimi naiona kabisa mechi ya Simba ni mechi rahisi, itakuwa tena ndio mechi ya kuvutia kama ilivyokuwa hapo. Ingawa hii walisema wao ndio itakuwa mechi ya kuvutia. Hakuna mpira uliochezwa, mpira alikuwa anacheza Mamelodi. Yanga jana alikuwa hachezi mpira. Yanga yeye kazi yake kupata mpira hata pasi tano. Niletee clip hapa, Yanga kafikisha pasi tano au sita. Pasi moja, mbili, tatu, bu. Umeelewa? Hata zile attempt alizozipata Mzize na Aziz Ki ni mipira ambayo Mamelodi walikuwa wanakuja kutafuta goli, wale wakiblock wakiupata Yanga wanapiga mbele, ndio wanaenda wanafanya nini, wanashindana kama counter attack. Lakini jana Yanga hakutengeneza clear chance ya kusema kwamba wacheze wafanye building hapo pasi 8, 10, 10 na ngapi waingie mpaka goli kwa Mamelodi. Yanga jana walishindwa. Na ndo hapa mimi napata picha kwamba hawa wachambuzi walisema zinakutana timu bora kati ya Yanga na nani na Mamelodi, kwamba ndio timu bora zinazopossess mpira, umeelewa, katika ardhi ya nini ya Waafrika. Wamesahau kwamba Mamelodi Sundowns wanaitwa Brazilian of what? Of Africa. Sawa. Sasa timu mbili jana wanadai zimekutana, timu ambazo zimekuwa zimefanya nini? Ndio zinazojua kupossess mpira. Lakini cha ajabu huyu mmoja ndo alikuwa anapossess mpaka 70%. Huyu mmoja hata 30% hajafika. Pasi tano hajawahi kufika.
64. 64.
Juzi baada ya mechi ya Simba dhidi ya Al Ahly kumalizika, ulitoka nje tukazungumza, lakini ulikuwa na jazba, ulikuwa na hasira sana kwa matokeo, japokuwa ya kwamba leo unasema ya kwamba Simba ilicheza mpira mzuri sana, lakini juzi ulitoka uwanjani ukiwa na hasira sana. Unadhani kitu gani labda kilimfanya 64 atoke na hasira ile baada ya kupoteza mchezo?
Yaani kwanza, kitu cha kwanza mimi ni miongoni mwa watu tumeingia uwanjani mapema sana. Umeelewa? Na tumefanya hamasa kubwa sana. Wewe mwenyewe mitandaoni umeona mimi nilivyochafua. Mimi napata tabu sana. Umeelewa? Kwa sababu vitu tunavyoongea ni vitu vya uhalisia. Lakini mashabiki baadaye wanakuja wanakurudia nani? Wanakurudia wewe, especially mashabiki wa Yanga. Yaani Simba ikifungwa mtu wa kwanza kumtafuta ni GB64. Kwa hiyo pale siku zote hata kiuhakika kabisa. Yaani kwamba unapokuwa na jazba utakiwi uongee, uweze kuongea vitu vyenye busara. Ndio maana niliacha nikapoa, na ndio maana ulikuwa unioni kwenye mitandao. Niliacha kwanza hasira zangu zifanye nini? Zishuke, kwa sababu kilichofanyika, umeelewa bwana? Yaani timu inacheza. Umeelewa eh? Timu imecheza, imetengeneza nafasi, imezuia vizuri. Abubakar Sali katikati amefanya kazi kubwa mno. Mpaka mwalimu ikafika kipindi amuonee huruma amtoe, akampumzisha. Kila mchezaji, yani katika vile vitu vitatu ninavyovizungumza mimi, commitment, space and time. Simba katika hivi vitu vitatu hivi viwili alivipata vizuri. Na hata hii katika swala time, Simba unaona waliutumia muda vizuri. Walikuwa kuna muda wanashambulia, kuna muda wanazuia, kuna muda wana hold time, walitumia vizuri. Ukija kwenye hili swala la commitment, Simba wachezaji wamejitoa kupita kiasi. Yaani unaona kabisa wachezaji wamemwaga jasho. Umeelewa? Swala hili la tatu la space. Ukiangalia space, Simba wamezuia nafasi. Na vile vile wametengeneza nafasi. Kilichoshindikana swala la kutumia matumizi ya nafasi, sasa kuzitumia, kuziconvert zile nafasi kwa nini magoli. Yaani pale ndo mimi nikapandwa nini na jazba. Na hata nilitoka kuna redio moja iliniwahi, redio Uhuru wale. Nilizungumza vitu ambavyo yani hata nilikuwa sijielewi. Yaani nilipagawa.
Ulipagawa ndugu yangu.
Umeelewa bwana? Yaani nilipagawa kwa sababu gani? Yaani kila kitu tumefanya. Yaani kila kitu cha mpira Simba, wachezaji wa Simba wamekifanya, benchi la ufundi wamefanya, uongozi wa Simba wamefanya. Kilichoshindikana hapa ni nini? Ndo yani ndo ile jazba ilonichukua mimi. Nikawa na tempa kubwa, ndio maana sikutaka kuhojiwa.
Hivi ukiambiwa katika mchezo dhidi ya Simba na Al Ahly, ni mchezaji gani ambaye unahisi alikukosha sana siku ile? Lakini pia ni mchezaji gani ambaye umeona alikuwa chini ya kiwango sana katika mchezo huu?
Mchezaji aliyokuwa chini ya kiwango, yani kwa mechi ile tuseme hakuna. Labda kidogo 60% alikuwa Shomari Kapombe. Lakini wachezaji waliobakia wote ukija Chabalala huku 80% mpaka 90. Na mpaka pesa umemwona katolewa kwa sababu mipira yote ilikuwa inapigwa upande wa Chabalala. Huku kwa Shomari Kapombe huku Sheati huku mipira ilikuwa haiji. Mipira yote ilikuwa inapigwa upande wa nini wa Chabalala, kwa sababu wao wanajua Chabalala ndani ndio yani ndio mchezaji bora wa Simba, ndio team captain wa Simba. Kwa mipira mingi ilikuwa inaileta kwa Chabalala ili wamchoshe, lakini mwisho wa siku akachoka mchezaji wao, akafanya nini? Akatolewa. Na bado aliyeingia bado Lena Slim bado na vile vile alichemka kwa Chabalala. Ukija hapa katikati, Shemalon Shondo 90% alikuwa yuko vizuri. Anazuia, anakaba na alikuwa anaenda. Kuna attempt mbili, moja ya kona aliyopiga kisigino, yule golikipa umaili wake akafanya nini? Akaitoa. Nyingine ile mashine aliyopiga mita kama 30 alirudisha rebound ile. Ikaenda ikachuna chuna nyavu. Umeelewa? Ukija kwa Inonga, Inonga ndo kidogo mimi nampa asilimia, alicheza kwa 50%. Na anashangaa kwa nini yani Enoki Inonga akiwa timu ya taifa ya kwao anacheza vizuri, lakini akija huku yani kama anakuwa na masiala fulani, lakini mwisho wa siku baadaye akarudi kwenye momentum, akarudi katika hali yake akawa anacheza kama kawaida. Ukija Bakari Sali 80% amecheza vizuri. Fabrice Ngoma, yani wachezaji wote wamejitoa. Kibu ndo 95.
Kibu D.
Umeelewa? Chama 95. Umeelewa? Wote wamejituma. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku Saido 70% mpaka 80 naye vile vile amemwaga jasho lake.
Hivi anayekwambia kwamba Simba au Benchika ni kocha bora, Benchika ni kocha mzuri lakini ana wachezaji. Napita kwenye vijiwe, kuna kijiwe hapo, kijiwe chako nimepita, nimesikia watu wanapiga hiyo story kwamba Benchika kocha mzuri mkubwa sana Afrika, lakini wachezaji hana.
Hao wanatafuta pa kuegemea. Umeelewa eh? Simba siku zote huwa haisemwi kwa mazuri. Hivi una Una wachezaji wazuri, tungepigwa chuma tatu mpaka nne pale. Si wangetuongoza kwenye ball position, tungetengenezaje nafasi? Wa defense na midfield za National Al Ahly, wachezaji wamesajili, wala kile kikosi cha National Al Ahly ni bilioni takribani 80 na mpaka 90. Kinakutana na Simba kinakamatwa vipindi vyote viwili. Umeelewa? Wanaondoka pale wale wako hoi, hapo useme Simba haina wachezaji. Sisi tuna mwalimu bora, tuna kikosi bora na tuna uongozi bora. Umeelewa eh? Kidogo tu uongozi wangu ulisheki katika kumuondoa Jean Baleke na nani? Na Moses Phiri na kuwaleta Alfred Michael na Jobe, kwa sababu dirisha hili ni dogo. Hawa wangewaleta kwenye dirisha kubwa it's okay. Wangejitafuta. Lakini kwa sababu wamewaleta kwenye dirisha dogo ndio inaopelekea hii sasa wanaendelea kujitafuta tukiwa tuna mechi ngumu. Ndio maana tension inakuwa kubwa.
Unaamini Jobe na Fred Michael ni bora kuliko Baleke na Moses Phiri?
Baleke na Moses Phiri ni bora kuliko hawa jamaa. Umeelewa? Hawa jamaa bado hawajaonyesha. Umeelewa eh? Kwa sababu wamekuja kipindi ambacho Simba iko kwenye nini? Iko kwenye tight team. Umeelewa eh? Tunapambana na mechi kubwa. Ndio maana unakuta hao ubora wao hauwezi kuonekana kwa sasa. Labda hawa tukifungua dirisha kubwa huko ndio wanaweza wakajitafuta wakajifanya nini wakajipata. Lakini Baleke na Moses Phiri walikuwa washajitafuta tayari. Ingawa kuna mistake ndogo ndogo hapa, viwango vilishuka kidogo kwa sababu Moses Phiri ametoka kwenye majeruhi. Baleke naye kwenye klabu bingwa huku anasema kwamba hajafunga, lakini Baleke kwenye